Ligi Kuu Soka ya Tanzania Bara kuendelea kesho Jumapili kwa mechi tano kuchezwa, huku Simba na Azam FC zikitamba kupata alama tatu.
Tunazitaka point tatu za kesho kwa maana ya kuendelea kupigania nafasi za juu.
Na mashindano ya kikapu ya Taifa Cup yaanza leo Dar es Salaam, huku timu nyingi za mikoani zikishindwa kushiriki kutokana na ukata.
Ni tabia tu ya timu nyingi za mikoani huwa wana focus zaidi kwenye kucheza Taifa Cup, shindano ambalo halina mwendelezo.
Naam, uhali gani na karibu sana katika Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Raundi ya 12 ya Ligi Kuu Soka ya Tanzania Bara inaanza kesho. Miongoni mwa mechi ambazo tutazozishuhudia mbashara ni ya Ruvu Shooting na mabingwa watetezi Simba, mchezo utakaoanza majira ya saa 1 kamili za jioni. Ruvu Shooting wao wanaamini watapata matokeo chanya Jumapili hii kwa kile wanachodai wamekuja na mbinu mpya za kuwazuia wekundu wa Msimbazi. Lakini kwa Simba wenyewe wameonekana kuchukulia tahadhari kubwa mchezo huo, wakiamini Ruvu Shooting ni miongoni mwa timu shindani kwenye TPL. Simba kupitia kwa afisa habari wake Haji Manara wamesema wanawapa heshima zote maafande hao.
Na timu inaendelea kutrain na iko camp. Tunazitaka point tatu za kesho kwa maana ya kuendelea kupigania nafasi za juu, lakini ili tuweze kutetea ubingwa wetu. Tunashukuru Mungu tunapata support kutoka kwa fans na members wa club. Lakini pia wachezaji wanajituma sana na so far chemistry ya timu ishaanza kuingia kwao. Umeona timu licha kwamba tunashinda lakini tunacheza vizuri. Unajua unaweza ukashinda afu unacheza huku unaumwa. Sasa sisi tunashinda lakini tunafurahisha washabiki wetu, na ndio philosophy ya club ya Simba na timu yetu kwa ujumla. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi tuko katika hali nzuri. Timu nzuri ni timu nzuri na tunawaheshimu. Lakini sisi tunahitaji points tatu. Wapinzani wetu ni timu nzuri, huwezi kubeza timu ambayo iko Premier League. Hata kama tutakuwa tunacheza nyumbani, lakini bado sisi ni timu nzuri na wao ni timu nzuri vile vile. Nawaheshimu.
Haji Sande Manara, afisa habari wa Simba, akizungumzia kuhusiana na mchezo wa kesho dhidi ya Ruvu Shooting. Lakini kabla mchezo huo kati ya Ruvu Shooting na Simba saa 8 kamili mchana, kutakuwa na mchezo mwingine wa TPL. JKT Tanzania wakiwa nyumbani, Meja Jenerali Isamuhyo watapapatana na Tanzania Prisons. Lakini maafande wawili hawa wanakutana katika mtanange mkali na wa aina yake. Kwa JKT Tanzania kupitia kwa afisa habari wao Koplo Jamila Mutabaz, wanasema wako fiti tayari kwa ajili ya mchezo huo, huku akijinadi kurekebisha mapungufu yaliyowagharimu kwenye mchezo dhidi ya Azam FC.
Kwanza mashabiki wetu wa JKT Tanzania, mosi kwa kuja uwanjani kuja kusapoti sisi kama JKT Tanzania, lakini pia wameweza kutuunga mkono vizuri tu kwa kununua jezi zetu na kutusapoti kwa kweli. Kikubwa ni kwamba mechi iliyopita tumepoteza, tunakubali tumepoteza, lakini tu niwaambie mashabiki wa JKT Tanzania wasife moyo kwa sababu bado ligi ni mbichi, na hapo kesho tutakwenda kukutana na hawa wanaitwa wajela jela, Tanzania Prisons nyumbani kwetu, hawatochomoka. Hasira zile za kupoteza mchezo uliopita bila shaka tutazitumia sasa hapo kesho. Na mwalimu ameniahidi ya kwamba dosari ambazo ameziona katika mchezo uliopita ambao tulicheza na Azam hapa hapa Meja Jenerali Isamuhyo amezirekebisha zote. Kwa hiyo ni kuombe tu ya kwamba mpenzi wa mpira wa miguu, mpenzi wa mpira wa miguu mzuri, mpenzi wa mpira wa miguu wa JKT Tanzania, tafadhali jitokeze siku ya kesho uje kuona mpira mzuri ambao utachezwa siku ya kesho.
Itakapofika saa 10 jioni, mabingwa soka Afrika Mashariki na Kati Azam FC watakuwa dimbani na Mfua kukabiliana na wenyeji Singida United maarufu kama Walima Alizeti. Azam FC ambao pia ni vinara wa ligi kuu soka Tanzania Bara wana rekodi nzuri mpaka sasa wakiwa hawajapoteza mchezo wowote wa ligi. Katika mechi 10 ilizocheza, Azam FC hadi sasa imeshinda mechi 7 na kutoka sare mara 3, huku ikifunga mabao 13 na kuruhusu nyavu zake kutikiswa mara 2 tu. Tofauti na Azam FC, Singida wao wapo nafasi ya 5 katika msimamo wa ligi wakiwa na alama 17 walizopata katika mechi 11 walizocheza.
Shukuru Mungu tunaendelea vizuri na maandalizi yetu hapa Singida. Kama ufahamu kwamba tuna mchezo kesho dhidi ya wenzetu wa Singida United. Ni mchezo mgumu na mchezo ushindani kwa timu zote mbili, lakini niseme tu kwamba tumekuja kupambana na tumekuja na wachezaji wetu wote ambao hawana matatizo. Ukiangalia wachezaji wagonjwa ni wachache, watatu tu, Agrey Morris, Domayo pamoja na Paul Peter, lakini the rest of players wote ni wazima na kila mmoja yuko tayari kupambana katika mchezo wa kesho. Mchezo kama nilivyosema hapo awali ni mgumu, lakini sisi kama Azam Football Club tunahitaji zaidi Ushindi katika mchezo wa kesho ili tuendelee kuwa vinara wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Wenzetu mchezo wa mwisho wamepoteza katika uwanja wa Ruvu Shooting, lakini sisi tulishinda dhidi ya timu ya Tanzania JKT. Kwa hiyo tunahitaji kuonyesha wimbi la ushindi. Ni mara yetu ya kwanza kwa Azam kuja hapa Singida tangu tumeanza kucheza ligi kuu, kwa maana kwamba tulikutana na Singida United wakati huo wakitumia uwanja wa Jamhuri kule Dodoma, lakini sasa wamekuja katika uwanja wao. Niseme tu kwamba kuna upepo mkali na vile vile kuna vumbi, kuna baridi jioni, lakini ndio hali ya Singida ambayo kila mtu anafahamu. Kwa hiyo tumekuja hapa Singida kuja kupambana kutafuta point tatu.
Jafari Idi Maganga huyo akizungumza nasi kuelekea katika mchezo wa kesho dhidi ya Singida United. Lakini kama ilivyo baadhi ya tafiti zikinadi kuwa El Clasico ni miongoni mwa mtanange pendwa ulimwenguni kote, kesho mashabiki wa soka wa Tanzania watapata fursa ya kipekee ya kushuhudia ubora wa La Liga kwa maana ligi kuu soka nchini Hispania, wakati FC Barcelona watakapoialika Real Madrid nyumbani kwao Camp Nou. Hakika hii ni zaidi ya mchezo wa soka, nikisema hivyo kwa maana yanadhihirika timu zote mbili zimefanya mazoezi yao ya mwisho mapema hii leo, wakati makocha wa pande zote wakiahidi kuzichanga vyema karata zao kwa kuhakikisha hakuna pengo la Lionel Messi wala Ronaldo kwenye El Clasico. Hii ni mara ya kwanza baada ya miaka 11 wawili hawa wanaikosa El Clasico, lakini ndiyo fursa pekee ya nyota wengi kung'ara kunako mchezo huo. Viwanja vya Mbagala Zakhiem hapa hapa Tanzania, Dar es Salaam, vitaungana na dunia nzima kutazama mchezo huu mbashara kupitia AzamSportsHD baada ya Azam TV kuamua kuwasogezea fursa ya kipekee mashabiki wa soka kuitazama El Clasico bure kwenye runinga kubwa sambamba na kujizoelea zawadi kemkem. Mwenzetu Timzo Kalugira yeye anakuja na maelezo kamili.
Nakutana na wadau kwa hivi sasa ambao katika uwanja huu waweze kutueleza, bwana, mchezo unautazama kwa jicho gani hapo kesho?
Mchezo wa kesho ni mechi kubwa, mechi kubwa duniani kwa sababu unapozungumza Real Madrid na Barcelona ni zaidi ya mechi. Na kwa mtazamo wangu itakuwa ni mechi moja mzuri sana, japokuwa tunakosa Ronaldo na Messi, lakini kwangu mimi naona timu ni kubwa kuliko wachezaji. Kwa bado Barcelona itabaki kwa Barcelona na Real Madrid itabaki kwa Real Madrid, na mechi itakuwa ni mzuri sana.
Wewe ni kocha wa wachezaji ambao wanatumia uwanja huu, Azam TV kukuletea mtanange huu, pengine ina wa encourage vipi wachezaji wako?
Mchezaji wana, yani tuseme lugha gani sahihi, anahamasika anapowaona wachezaji wakubwa wanafanya, na Azam wanafunga screen kubwa, maanake mchezaji anaonekana katika ukubwa, ni inafanana na kuingia uwanjani vile vile. Kwa hiyo kumuona Pique, kumuona Ramos kwa ukaribu, manake mchezaji naye anakuwa anahamasika, atashawishika kucheza siku moja naye afikie level ile, au japo afikie level ya kimataifa.
Na miongoni mwa wachezaji kama ambavyo unaweza ukaona mwenyewe, naona huu ni mpenzi wa Barcelona au umevaa tu?
Ni mpenzi wa Barcelona.
Bwana, kesho vipi mchezo unauonaje? Unakutana na Madrid.
Mchezo utakuwa mzuri upande wetu, lakini mimi na imani bila Lionel Messi, lakini tutashinda hiyo mechi.
Hapa nipo Mbagala rangi tatu, ambapo ni kituo cha mabasi na si mbali sana kutoka mahala hapa kwenda katika uwanja wa Zakhiem, ni mwendo tu wa kutembea. Sasa nataka niingie mtaani niweze kusikiliza wakazi wa eneo hili, je, wao wana maoni gani kuelekea kwenye mchezo huo? Na hapa sasa nakutana na wazee wazima, wapo kwenye kijiwe cha kahawa, na siku zote mambo ya michezo bwana yako kwenye kijiwe cha kahawa. Jamani, salama? Ehe, kesho tuna mchezo wa El Clasico kati ya Barcelona na akimkaribisha Real Madrid, na Azam TV tunawaletea bonge moja la big screen katika uwanja wa Zakhiem. Tuambie kuelekea mchezo huo.
Atashinda Barcelona.
Atashinda Barcelona. Sababu?
Na uamini mpira wake.
Bwana, kiongozi vipi? Huyu ndo muuza kahawa na jezi na uashiria ashiria fulani hivi wa Barcelona. Vipi mzee wangu?
Salama.
Unadhani kati ya Barcelona na Real Madrid nani atashinda?
Barcelona shinda.
Eh?
Barcelona.
Wewe ni mshabiki wa Madrid au Barcelona?
Madrid.
Madrid. Nani atashinda kati ya Barcelona na Madrid?
Mimi nina uhakika kwamba Madrid anaweza kashinda.
Kinachokupa kiburi?
Kwa sababu mimi position za Madrid anazozitumia, anazokuwa nazo kila mechi zinanipa mimi sifa ya kuiamini klabu hiyo kwamba inaweza kushinda.
Karata yako unaitupa wapi?
Madrid.
Madrid. Kwa nini?
Ndo mpira ndo ulivyo. Yaani muonekano wa mpira alafu acha mapenzi.
Madrid sasa hivi wanaweza kufunga Barcelona.
Kutokana na mpira wa kesho, kwa sababu Real Madrid wana pengo kubwa sana. Benchi la ufundi mzee Zidane kaondoka, ameletwa kocha mpya. Kwa hiyo kama kaletwa kocha mpya, mfumo wake bado hajajua nini. Ndio maana sasa hivi ukiangalia Real Madrid wanaboronga. Ukiangalia katika ligi yao bado wako chini, wako nafasi ya 6. Lakini tukiangalia Barcelona watakuwa wamemtegemea Messi.
Naona hapa pembeni yangu kuna mdau ambaye ana kibanda cha kuuza magazeti na pia kuna wadau wengine ambao unaweza ukaona wanajaribu kusoma soma magazeti kujua dunia inakwendaje kwa ujumla. Mzee wangu, kesho Azam TV inakuletea mtanange wa Barcelona dhidi ya Madrid katika uwanja wa Zakhiem. Tutafunga skrini kubwa. Unajisikiaje kuleta maeneo haya ambayo wewe pia ni mkazi?
Mimi najisikia vizuri sana kwa sababu ndio tumepata fursa nzuri sana kwa sisi wakazi wa Zakhem kuona huu mtanange.
Nini neno lako?
Haya, Timzo Kalugira huyo akiwa maeneo ya Mbagala Zakhiem akizungumza na mashabiki wa soka. Lakini mechi inaanza saa 12:15, ila watakuwepo pale watapata fursa ya kutazama mechi za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara saa 8 na ile ya saa 10. Alafu baadaye saa 12:15 wakati wanaendelea kujumuika na masuala mengine, basi wataitazama El Clasico. Baraza la Sanaa la Taifa BASATA limewataka waratibu wa mashindano mbalimbali ya sanaa kuwasilisha aina za zawadi zao ndani ya siku 14 kabla tukio husika kufanyika. Hayo yamesemwa na ofisa habari mkuu wa BASATA Agnes Kimwaga wakati wa Baraza la Sanaa lililozindua mashindano ya Master TZ leo Dar es Salaam.
Imekuwa kali kidogo kwa sababu tumekuwa kwa muda mrefu kulikuwa kuna mashindano mengi yanaandaliwa na zawadi hazipo. Taratibu zinataka mtu yote anayeendesha mashindano au matamasha yote yanayohusisha zawadi kuhakikisha anaziwasilisha BASATA, either physical au kitu chochote kitakachoweza kuthibitisha kwa baraza kwamba zawadi hii itakuwepo siku 14 kabla ya shindano kufanyika. Baraza linafuatilia kwa kila hatua. Kwa watu wote ambao tunawapa vibali, tunafuatilia kwa kila hatua kile kinachofanyika, kwa sababu hatutaki kiende kinyume na taratibu na sheria zilizopo zinazoendesha masuala ya sanaa nchini.
Master Tanzania lengo lake kubwa ni kuwapa changamoto vijana kuweza kuonyesha vipaji vyao ambavyo vitawasaidia baadaye katika maisha yao. Kwa mfano, kwanza watakuwa hawana time ya kuweza kuhang out bila shughuli. Hii itawapa nafasi ya kujituma. Ya pili, itawasaidia katika nyenzo zao mbalimbali za kuweza kujisaidia katika fani ambazo wanazipenda wao. Kijana anatakiwa awe na miaka 18 mpaka 29, hajaoa na ana mtoto, na anatakiwa awe na platform. What is your platform? Nchi yako utaifanyia nini?
Wakati maandalizi ya Dodoma Marathon yakiendelea kufanyika mjini Dodoma, mratibu wa mbio hizo Ali Chahanga amewataka wakazi wa jiji la Dodoma na maeneo mengine kujitokeza kwa ajili ya kujiandikisha ili waweze kushiriki mashindano hayo yanayotarajiwa kufanyika Novemba 10 mwaka huu.
Dodoma Marathon inafanyika kwa mara ya pili tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka huu. Yataanzia rasmi, hizi mbio zitaanzia uwanja wa Jamhuri na kumalizikia pale pale. Mwaka huu tumebadilisha route kidogo, badala ya kuelekea UDOM, route itaanzia Jamhuri na kuelekea njia ya kuelekea Arusha. Kuna turning points mbalimbali kutokana na category ambayo mtu atakuwa ameamua kuchukua. Lakini mwisho kabisa ni maeneo ya Makutupora, nategemea kugeuka. Mwaka huu tumeanzisha mbio mpya ambayo ni ya kilomita 2.5. Hii inalenga hasa upande wa watoto, kuendelea kuwahamasisha mabalozi wazuri wa mchezo hapo baadaye na hata Dodoma Marathon kama ilivyo, kwani tunafahamu global, kidunia kabisa, marathon za namna hii miji mikubwa haikosi kuwa na majina kama kuna hizo London na mingineo. Kwa hiyo siku moja Dodoma Marathon pia iweze kuwa mbio ambayo ikafahamika kimataifa zaidi, wanariadha kutoka nje pia waweze nao kuhudhuria vile vile. Kikubwa tumeandaa hii mbio licha ya upande wa ukuzaji wa michezo, kuangalia vipaji, lakini pia tunaunga mkono juhudi za serikali katika azma nzima ya ukuaji na ujenzi wa jiji letu jipya Dodoma.
Kwa hiyo tunatumai katika kupitia mbio hizi watu wengi wanaweza kuja wakajionea upande wa utalii, hata uchangiaji wa uchumi, watu watakuja hapo watatumia pesa zao kwa namna moja au nyingine. Lakini pia la tatu kabisa, pia upande wa afya, kama tunavyofahamu serikali pia inahimiza na kila mtu anafahamu umuhimu wa mazoezi, masuala ya kisukari, pressure mengineyo. Kwa hiyo Dodoma Marathon kimsingi inalenga katika maeneo kama hayo. Upande wa Dodoma kweli licha kushirikisha watoto na majogging clubs ambao wako hapa, mchezo tunafahamu na hamasa kubwa mikoa kama Dar es Salaam na Arusha na mengineo. Kwa hiyo wengi wameshaanza kuonyesha nia ya kushiriki na kuanza kujiandikisha katika hilo, lakini tunawahimiza watu wengi kujitokeza. Gharama yake ni nafuu sana, shilingi 15,000 tu kwa mtu kuweza kushiriki, ingawa watoto watu mwawekea shilingi 5,000.
Tunaendelea kusalia Dodoma. Timu ya Bodaboda FC ya wilayani Mpwapwa mkoani Dodoma imeibuka na ushindi katika bonanza la kupinga ukatili wa kijinsia na mimba za utotoni kwa watoto wa kike baada ya kuifunga Belega FC kwa penati 3-2. Mchezo huo umedhaminiwa na Jukwaa la Utu wa Mtoto wilayani Mpwapwa na umechezwa kwenye uwanja wa Mgombo wilayani humo. Mwanamichezo wetu Allen Silveri yanayo taarifa ya kina.
Mchezo huo uliowashirikisha madereva bodaboda ambao pia wamechaguliwa kuwa mabalozi wa kupinga mimba za utotoni na ukatili wa kijinsia wilayani Mpwapwa umeleta hamasa kubwa kwa mashabiki na wapenzi wa soka wilayani hapa. Hadi dakika 90 za mwamuzi zinamalizika, timu hizo zilitoshana nguvu na kutoka sare ya bila kufungana, ambapo mwamuzi aliamuru ipigwe mikwaju ya penalti, ndipo Bodaboda FC ikafanikiwa kuichapa Berega FC na kujinyakulia kitita cha shilingi 100,000. Baadhi ya wachezaji, mashabiki na wadau mbalimbali walioshuhudia pambano hilo wakapata nafasi ya kuzungumzia mchezo huo.
Nimefurahi kushiriki kwenye bonanza hili la leo. Tulianza toka tumepewa semina juu ya mimba za utotoni, lakini pia ukatili wa kijinsia. Tumefundishwa kuwa sisi mabalozi kuanzia ngazi ya vijiji, kata mpaka wilaya. Tunafurahi hivyo, umefika muda tumekuja kwenye bonanza ambao tunamshukuru Mungu tumeshinda salama, hamna tatizo lilotokea. Pia tunashukuru kupata elimu hii, sisi tutakuwa viongozi wa ngazi ya vijiji.
Wanaume, wajibu wetu ni nini? Ndio maana kabla hata ya kuanza bonanza tulikaa na wanaume hawa timu zote mbili pamoja na mashabiki wao, tukawafundisha juu ya masuala ya ukatili, lakini pia masuala yote ya ukatili dhidi ya watoto na kuangalia pia nafasi ya mwanaume iko wapi kwenye kukabiliana na ukatili.
Bonanza hilo la michezo limekuja kutokana na kukithiri kwa vitendo vya ukatili wa kijinsia ikiwa ni pamoja na mimba za utotoni wilayani Mpwapwa, ambapo jukwaa la Utu wa Mtoto CDF limedhamiria kutoa elimu hiyo ya ukatili wa kijinsia kupitia nyanja za michezo. Allen Silveri, Azam Sports, Mpwapwa.
Bonanza la watumishi wa umma kutoka halmashauri zote za mkoa wa Manyara limefanyika kwenye uwanja wa Kwaraa uliopo mjini Babati, huku lengo likiwa ni kujenga afya za watumishi wa umma kupitia michezo pamoja na kujenga mahusiano bora kwenye kazi. Sports Lady Helen Kawiche na taarifa kamili.
Michezo mbalimbali imeshuhudiwa katika bonanza hili ikiwemo mpira wa miguu, mpira wa wavu na mpira wa pete. Afisa michezo mkoa wa Manyara Charles Maguzu ameiambia Azam Sports kuwa bonanza hili litasaidia watumishi wa umma kubadilishana uwezo na kujenga afya ya akili.
Tulilianzisha kwa watumishi wote wa mkoa wa Manyara kwa lengo la kuwakutanisha watumishi wote wa umma waweze kushiriki pamoja, washiriki michezo, wabadilishane ujuzi na utaalamu wa kuwatumikia wananchi kupitia michezo. Lakini vile vile tulitaka tujenge afya za watumishi kupitia michezo, kwa sababu tunaamini mwili wenye afya unajenga afya ya akili, ambapo inaweza ikafanya kazi vizuri na kuwahudumia wananchi vizuri kutokana na mahitaji anayotaka Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Azam Sports pia imezungumza na watumishi wa umma mbalimbali walioshiriki katika michezo tofauti.
Kwa kupitia bonanza hili sasa tunapeleka message na sio tu mkoa wa Manyara na Tanzania kwa ujumla kwamba watumishi wote kufanya mazoezi ni sehemu ya afya, sio mpaka tuambiwe na daktari.
Bonanza kama haya tunapokutana watumishi, tunakutana watumishi wa wilaya mbalimbali, tunajenga ushirikiano, pia tunajifunza mbinu mpya katika michezo tunayofanya. Tunabadilishana mawazo, tunachangamsha akili, maanake muda wote kushika chaki nayo akili inapoa. Sasa tukija kujichanganya huku unaona tunachangamka kidogo.
Kwa binafsi ningependa kumshukuru sana mkuu wa mkoa pamoja na afisa michezo wa mkoa kwa kuandaa bonanza hili. Kimsingi limetupa nafasi wafanyakazi kukutana pamoja, kubadilishana mawazo.
Halmashauri zilizoshiriki katika bonanza hili ni Mbulu, Simanjiro, Hanang, Kiteto na Babati. Sports Lady Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Klabu bingwa ya mpira wa kikapu imeanza hii leo Dar es Salaam ikishirikisha timu 8 huku ikikabiliwa na changamoto ya timu kutoka mikoani kushindwa kushiriki. Akizungumza na MSHIKEMSHIKE Viwanjani, katibu msaidizi wa shirikisho la mpira wa kikapu Tanzania Mwenze Kabinda amesema hali hiyo imesababishwa na ukata wa fedha kwa baadhi ya timu.
Mashindano haya kumbuka, ndo yanaotoa mwakilishi wa timu wa taifa kwenye michuano ya kimataifa Zone 5. Mpaka sasa jumla ya timu 8 zipo kwenye mashindano haya upande wa wanaume, na mwamko umekuwa mdogo kidogo kwa timu za wanawake, kwa timu tatu tu za JKT, Vijana Queens na Don Bosco Lady Lioness kujitokeza. Kwa bahati mbaya timu kutoka mikoani safari hii nafikiri kwa sababu ya challenge ya gharama za kushiriki, timu pekee kutoka Rukwa, Rukwa Stars ndio itafanikiwa kushiriki, lakini nyingi ya hizo timu ni zile timu ambazo zilibaki kwenye nane bora ngazi ya taifa mwaka jana ambazo zinaendelea kwenye haya mashindano.
Haya, tuelekee kule Tabora ambako timu ya Rhino Rangers leo imefanikiwa kutumia vizuri uwanja wake wa nyumbani baada ya kuifunga Mashujaa bao 1-0 katika mchezo wa ligi daraja la kwanza uliochezwa kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mjini Tabora. Juma Kapipi na taarifa zaidi.
Naam, leo katika uwanja huu wa Ali Hassan Mwinyi hapa mjini Tabora, Rhino Rangers imeweza kutumia vizuri. Mnamo dakika ya 6 tu iliamua kurejeshea imani kubwa mashabiki wake baada ya kupata bao la ushindi.
Kwa hiyo tumepata matumaini washabiki pamoja na wadau wengine waliko kule nje.
Mchezo huo uliokuwa na vuta ni kuvute kwa kukaniana vilivyo mtu na mtu, mwisho dakika 90 zikawatoa uwanjani. Nikazungumza na makocha wa timu zote mbili, lakini kocha wa timu ya Mashujaa FC Rashid Idi Chama akaelekeza lawama zake kwa waamuzi wa pambano hilo, huku wachezaji wa timu zote mbili Rhino na Mashujaa wakieleza kile walichokiona katika mtanange huo uwanjani.
Kwamba vitu vingi vimefanyika havina sababu. Mpira unasimama zaidi ya dakika 5, leo unakuja kuonyesha dakika 2 bado. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu kuna timu anataka ishinde, basi iendelee kushinda. Kwa hiyo nasema sio sawa. Tutawapa kazi ngumu viongozi wetu wa TFF kwa huu mpira, lakini wanaoharibu wanajulikana kwamba mpira wa Tanzania kuna watu wanaoharibu.
Mbele mchezo wa leo nafikiri ulikuwa ni mzuri. Vijana wamejaribisha kujituma kwa sababu iliwauma sana kwenye game iliyopita, wamepoteza nyumbani. Nafikiri umeona wamejituma, wameweza kupata pointi 3, ndio cha msingi ambacho tunakitaka katika timu yetu, kupata pointi 3.
Mchezo wa leo ulikuwa ni mzuri tu na ulikuwa mgumu kidogo kwa sababu wenzetu wamepoteza poteza mechi na sisi tulikuwa tumepoteza. Kwa hiyo sisi tukajitahidi, tumepata nafasi tumezitumia, wao wamepata nafasi wameshindwa kutumia.
Game ilikuwa nzuri, tumejitahidi kwa uwezo wetu, ila ndio hivyo kama tulivyoona mechi za ugenini ndo kama zinavyokuwa hivi, marefa wengi wanazingua, ndo kama tumejitahidi kucheza, ila ndo hivyo marefa wanatuangusha mechi za ugenini. Kwa hiyo tutajipanga na sisi nyumbani turudishe pointi tulizopoteza ugenini.
Rhino Rangers licha kwamba huu ni uwanja wake wa nyumbani, lakini kila ilipokuwa ikijaribu kuingia hapa katika mchezo wowote ule ilikuwa ni kichapo cha mbwa koko na kutoa ushindi kwa wageni. Lakini hii leo imeleta mabadiliko makubwa ambayo yameinua ari ya mashabiki wa soka kwa kuondoka kifua mbele na pointi 3 muhimu. Mimi ni Juma Kapipi, Azam.
Haya, Juma Kapipi huyo kutoka Tabora ndio anahitimisha MSHIKEMSHIKE Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe, nikutakia usiku mwema.